Wanasiasa zao, lakini jukumu lako kama mwananchi wa Kenya kupiga kura ama kumpigia kura anayestahili. Baadhi viongozi wa Kisii wakiongozwa na mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti hiyo Simba Arati amewaahidi uwajibikaji katika kulinda rasilimali za kaunti samahani tu watakapochaguliwa katika uchaguzi ujao, huku mashirika ya kupambana na ufisadi yakiendelea kumulika sekta mbalimbali. Samia Dika na mengi zaidi.
Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati anayewania kiti cha ugavana wa Kisii alitoa wito kwa viongozi wote watarajiwa kutojificha dhidi ya kuchunguzwa haswa na vyombo vya habari, akibainisha kuwa ni zana zinazohimiza uwajibikaji.
Nisijifiche ndani ya blanketi, nitoke nimlikwe na TV na redio, ndiposa tuwajibike kwa kasi ambayo tumepewa na wananchi. Naomba kwamba mtukumbuke katika maombi. Mimi nimekuja kuuliza maombi yenu kama kanisa. Kando na kura, naomba kwamba tuiombee nchi yetu pia, tumwombee. Na mimi sitaki kuona haya, nataka nimwombee rais wangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Akizungumza katika ibada ya kanisa katika mji wa Kisii, Arati alisihi kanisa hilo kuombea nchi inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, huku akiahidi kukabiliana na ongezeko la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Nataka tuone vile tutasaidia vijana ambao wana kazi, kuhakikisha tumeinua viwanda vyetu vya kahawa ambavyo viko 28, avocado yetu, ndizi yetu, hata miwa yetu kule South Mugirango.
Mgombea wa kiti cha useneta kaunti ya Kisii kupitia chama cha KANU Ken Omanga aliwataka wanasiasa wenzake kukubali kushindwa iwapo watashindwa baada ya uchaguzi, huku akiwaonya wapiga kura kuepuka makosa ya kumchagua gavana na seneta kutoka chama kimoja.
We've got to be more vigilant in terms of being peaceful. Peaceful as a community, whether it's a community of Kisii County or a community of the country. We are just on the verge. Let's go for our elections. There will be a winner, there will be a loser, and there will be losers rather, and there will be a winner. Choose the governor of choice, but do not allow the governor to choose for you the senator who will oversight him.
Hata hivyo, alikanusha kura za maoni za TIFA akisema huenda ziliingiliwa na washindani wao.
Naam, hii leo katika Sauti ya Mwananchi, mwanahabari wetu Bellamy Boson.